Haya, karibu sana.
Basi kwa wale Waislamu, assalamu alaikum, na kwa wale Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. La kwanza kabisa tumeambiwa hapa ni conference ya kuzungumza maazimio ya Pwani na Kenya. Azimio la kwanza ambalo nataka nizungumze, lakini bwana gavana, sioni mtu wa kuandika minutes hapa. Yuko wapi? Azimio la kwanza, Raila Amolo Odinga awe rais wa Kenya. Hilo ndilo la kwanza, na sababu ni kwamba Kenya imefika hapa ilipo leo. Tuona ndugu zetu kama kina Dhadho, kina Joho, kina Mvurya wamekuwa magavana kwa sababu ya bidii ya reforms ambazo baba alizileta. Alipigwa tear gas tukimuona, akafutwa kazi tukiona, akawa raia tukiona, lakini mwisho akahakikisha katiba ya Bomas imepita na ndio leo iko hapa. Sasa mtu ambaye amefanya Kenya leo ina magovernors wapata billions of shillings, ina women reps, ina maseneta. Leo devolution Kenya, we can sense it on the ground, kwa sababu ya huyu mzee hapa ambaye amekwenda kwa election tatu akaviringwa kiujanja baada ya kazi yote nzuri ambayo leo tunaiona hapa. Wakati umefika sasa, Muislamu, Mkristo, Muhindu na kila mtu, huyu mzee inshallah mwaka ujao aende State House. Na kuna ile kasumba kwamba Mjaluo akitawala Kenya itakuwa nchi ya mabavu. Sikizeni uambie, ikiwa Mjaluo akiwa kitini nchi ya mabavu, tuyaone akiwa kitini kama wale wengine. Ubaya wa Kenyatta tuliuona akiwa kitini, si kweli? Na uzuri wake tukauona hapo. Uzuri wa Kibaki na ubaya wake tuliuona akiwa wapi? Uzuri wa Uhuru na ubaya wake tuliuona wapi? Uzuri wa Moi na ubaya wake tuliuona wapi? Mbona mamhukumu huyu na hajakaa basi? Kwa hivyo stop judging people, your people. We must make sure Raila Amolo Odinga is the president of Kenya, then we see him there at the top. Basi ni mzuri, tutamwona pale. Ni mbaya, tutamwona pale. Mambo ya kuenda kikabila kwamba Mjaluo ni mabavu ishe hapa leo kwa azimio la Pwani. Azimio la pili, ushoga Kenya uwe haramu. Mambo ya mume kumwoa mume mwenzake na kuna wasichana haramu ni mutlaq. Baba, ye sheria hiyo. Ukituambia mashoga wana haki, na maswali yafuatayo: haki hii ni kwa yule aliyeinama au aliyesimama au wote wawili? Azimio la tatu ambayo azimio hapa, elimu ya vyuo vikuu baba, kwa serikali yako iwe free of charge. Vijana wengi bright wanashinda kwenda vyuo vikuu kwa sababu ya umaskini. Azimio la nne, kuwa na power sharing kama Tanzania. Rais akiwa Mkristo, makamu awe Muislamu. Rais akiwa Muislamu, makamu awe Mkristo.
Haya yamefanyika Tanzania hapa. Leo angalieni, ilikuwa Rais Magufuli, Makamu Suluhu Muislamu. Magufuli anakwenda mbele za haki, mama Muislamu akalia kiti mwa yaongoza. Twataka baba vile waweza reforms hii system iwe Kenya hapa. Azimio la tano baba ni kwamba viwanda Kenya vilivyokufa, ambapo kuna viwanda vingi vimekufa hapa pwani. Kuna viwanda kama textile nyingi za kutengeneza tauli, misumari. Azimio hili kwamba baba, ukiunda serikali, viwanda vilivyokufa pwani vifufuliwe upya. Azimio la sita, kuna mambo ya wakfu. Wakfu ni taasisi ambayo ina mali za Waislamu kusaidia maimamu, wajane, mayatima. Hivi iko bunge, na hii bunge juhudi za baba. Tulizungumza na baba kule Msambweni wakati wa kampeni ya ubunge, akamwita Mama Zulekha, akampa oda Zulekha, ukifika Nairobi chukua hiyo act, make sure iko bunge. Na Zulekha alifanya hivyo, iko bunge, very soon inapita kama sheria. Kwa hivyo baba, tunakuomba usukume zaidi hii wakfu bill ipite bunge iwe sheria, kwa sababu Waislamu na mali zao ziweze kulindwa. Azimio la mwisho kwa mkutano huu, petroli ipunguzwe jamani, iko ghali sana, ipunguzwe. Halafu tunda serikali nataka mtu mmoja atiwe ndani. Juzi tuliambiwa hapa Mturuki mmoja alikuja Kenya na DP akatwanga simu banki ya Equity, akapewa 15 billion, akaenda kuinvest Uganda. Investor huja na chake, huyo alikuwa investor masikini, ankuja Kenya hana senti, ni mlala hoi, akapewa senti zetu hapa Kenya, akainvest Uganda. Wakuu wa Equity wameitwa kwenye kamati ya bunge, wamekataa kwamba wao hawakupigiwa simu na hawakutoa pesa. Sasa alitoa pesa tokapi? Baba, ukiingia huyu mtu atuwe ndani. La mwisho, huyu mzee hana ukabila. Raila hana ukabila. Tawapa mfano, tunawakumbusha tu fadhakir kwamba kabineti ya mwanzo iliyoundwa Kenya baina ya Uhuru Kenyatta na Ruto. Sikizeni kabineti ya Uhuru ilikuwaje na ya Ruto ya kikabila ilikuwaje. Uhuru alimchagua Fred Matiang'i ICT toka Kisii, James Macharia Wainaina Mkikuyu Health, Amina Mohamed siku zile Foreign Affairs Msomali, Adan Mohamed Industrialization Msomali, Anne Waiguru Devolution Kikuyu, Rachel Omamo Defense Luo, Michael Kamau Transport Kikuyu, Jacob Kaimenyi Education Meru, Judy Wakhungu Environment Luhya, Hassan Wario Sports Borana, Najib Balala Mining Swahili, Charity Ngilu Lanzi Kamba, Joseph Ole Lenku Interior Masai, Dan Kazungu Mining Mgiriama. Hatusikize Ruto kabineti yake. Uhuru akamwambia haya, tumeunda serikali, haya mwenzangu naye leta majina yako. Sikiza kimbunga hicho. Henry Kiprotich Treasurer Kalenjin, Davis Chirchir Energy Kalenjin, Phyllis Chepkosgei East Africa Corporation Kalenjin, Felix Kosgei Agriculture Kalenjin, halafu akachagua Farida Karoney Kalenjin, Charles Keter Kalenjin, Simon Chelugui Kalenjin, Willy Bett Kalenjin. Ha, umesikia mtu wa pwani hapa? Kuna Mbajuni hapa, Mpokomo, Mtaita, Mmijikenda, Mwarabu, Mswahili, Makonde, Jaluo, Kikuyu, Mkisii, Mmeru. This man hajawa rais ukabila ni huu. Akikaa itakuwaje? Ndio nasema hapa, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Mwenyezi Mungu hageuzi mambo ya watu mpaka watu wenyewe wabadilike nafsini mwao. Kama nyinyi mwataka kesho muone hii Kenya ni kabila moja peke yake, chagua Ruto. Lakini ukitaka usawa kabisa, huyu mzee huyu hana ukabila, huyu mzee hana ukabila, hana hasira, hana chuki. Kwa hayo mengi machache, nataka nimuulize Yesu swali. Yesu, tumchague huyu kwa sababu ya ukweli ama tumkatae? Yohana 8:32, Yohana 8:32. Yesu anasema itafuteni haki na ukweli, maana mkijua kweli taweka huru. Na Qur'ani 33:70 Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mlioamini semeni kweli na mcheni Mungu na semeni maneno ya ukweli, ukweli kabisa. Rais anayefaa kukaa kitini Kenya nzima kwa sasa ni huyu mzee hapa. Wa hadha, salamu alaikum.
Aya.